Wanahabari, mtakumbuka mmekuwa mkinipigia simu mara nyingi tangu jana na leo mkitaka kupata ufafanuzi juu ya maelekezo ya Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi aliyotoa juu ya operation ambapo alitutaka jeshi la polisi kufanya operation kukamata watuhumiwa wanaojihusisha na wizi pamoja na utoroshaji wa mifugo. Nipende tu kuwafahamisha tarehe 27 mwezi wa kwanza 2021 Jeshi la Polisi mkoa wa Arusha kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama tuliweza kukamata watuhumiwa watatu wanaotuhumiwa kujihusisha na wizi pamoja na utoroshaji wa mifugo kupeleka nje ya nchi, jambo ambalo limekuwa likikosesha halmashauri zetu lakini pamoja na serikali mapato. Watuhumiwa hao watatu majina kwa sasa tunayahifadhi kutokana na sababu za kiupelelezi, bado wanashikiliwa katika kituo cha polisi wilaya ya Loliondo. Uchunguzi wa tuhuma zao unaendelea na mara ushahidi utakapokamilika, tunakusudia kupeleka jalada Ofisi ya Taifa ya Mashtaka kwa hatua nyingine za kisheria. Labda niseme tu katika hili niwaombe sana wafanyabiashara wa mifugo, wafugaji kuhakikisha pale wanapotaka kufanya biashara hii, hasa kupeleka mifugo yao nje ya nchi, wahakikishe kwamba wanafata sheria, kanuni na taratibu, ikiwemo sheria ndogo ndogo za halmashauri za miji ambazo zipo pamoja na sheria nyingine, ili kuepuka usumbufu na wakati mwingine kukamatwa na kuchukuliwa hatua kali za kisheria. Niwaombe sana sana waendelee kufuata sheria, kanuni na taratibu, na pale ambapo wanashindwa kujua taratibu hizi, maofisa mifugo, maafisa biashara katika maeneo hayo ya mipakani wapo, waende waweze kupata miongozo. Lakini wakiendelea na ujanja ujanja na ubabaishaji wa kusafirisha mifugo na kutorosha pasipo kufuata utaratibu, sisi jeshi la polisi pamoja na vyombo vingine vya ulinzi na usalama tutaendelea kufanya msako, kuwakamata na kuwachukulia hatua za kisheria.